Niwapongeze kwa kweli kwa mchango wenu wa kuchangamkia hili soko. Labda niwaeleze tu takwimu. Mwaka 2021 mauzo ya bidhaa za Tanzania kwenye soko la Uingereza ilikuwa ni pauni za Kiingereza milioni 49. Na mwaka 2023 na 22, mwaka uliofuatia mauzo yaliongezeka kutoka paundi milioni 49 yakaenda mpaka paundi milioni 185, na mwaka jana mauzo yetu yamefikia paundi milioni 220, na mwaka huu hadi June tulikuwa tumeshafikia paundi milioni 180, na tuna mategemeo by the time tunafunga mwaka huu mwezi ujao, probably tutakuwa kwenye paundi milioni 200 au zaidi. Kwa hiyo hii ni trajectory ambayo inaonyesha mauzo yanaongezeka na yanaongezeka kutokana na nini? Nyinyi kufanya biashara, kuchangamkia soko la Uingereza. Na sisi malengo yetu ni kufikia paundi bilioni 1 ifikapo mwaka 2030. Ninaamini tunaweza tukafika with cooperation kati ya wadau, TAHA, wafanyabiashara na stakeholders walioko huko upande wa Uingereza. Tukishirikiana tunaweza. Kuna bottlenecks ambazo lazima tuzishughulikie. Hiyo issue ya logistics, usafiri ni moja ya bottlenecks muhimu, lakini pia kuna baadhi ya kasoro na changamoto ziko upande wa nyumbani, lazima zishughulikiwe na zenyewe. Kuna wadau wanaohusika, lakini pia kuna vikwazo viko upande wa huku, non-tariff barriers ambazo na zenyewe lazima tuzishughulikie ili tuweze kufikia malengo ya pauni bilioni 1. It is not so ambitious kwa sababu Kenya, jirani zetu wako wameshafikia paundi milioni 700. Sasa kama Kenya yuko kwenye 700, sisi ku aim a billion in the next 5 years, it is something that we can achieve, kwa sababu tunaelewa sehemu kubwa ya bidhaa tunazouza sisi huku ndio hizo wanauza wa Kenya, na sisi tuna produce zaidi kuliko wa Kenya. As a matter of fact, hizi statistics za Kenya, sehemu ya bidhaa zao zinatoka Tanzania. Kwa hiyo sisi tuna nafasi nzuri, ni kujipanga tu kukabiliana na changamoto ambazo zipo. Na ninawashukuru sana na kuwapongeza TAHA kwa kweli, with the spirit ya TAHA tutatoboa. Yani naamini kabisa kwa sababu wako committed, wako serious, they mean business, hakuna ubabaishaji. Kwa hiyo mi naomba wale wote ambao hawajajiunga kwenye hii association wafanye hivyo, wajiunge kwa sababu kuna value ya kuingia kwenye TAHA. Yani ukiingia pale unajua unapata msaada wa ukweli, sio ubabaishaji wala sio siasa, ni business. They mean business and they are always there to support business. Kwa hiyo nitoe rai kwa mnaoshiriki humu, kama mjajiunga basi mjiunge, kwa sababu wana mambo mazuri yenye tija ya kuwanufaisha. Basi baada ya kusema maneno haya, ni washukuru kwa ushiriki wenu na niwaahidi ushirikiano wa ubalozi. Mimi na wenzangu tupo tayari kuwapa support, na niwakumbushe tu support tunayotoa kwenu sio favor. We are not doing you any favor. It is our duty. Tuko hapa kwa kodi zenu kwa ajili ya kuwatumikieni nyinyi. Kwa hiyo msiache kutusumbua, msiache kututuma kazi ili tuone Tanzania na Watanzania mmoja mmoja wananufaika na soko la Uingereza. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, niwashukuru sana, asanteni sana, niwatakieni jioni njema mlioko nyumbani huko Tanzania na mchana mwema mlioko Uingereza hapa. Asanteni sana.